Ni matumaini yangu ya kwamba uko mzima na umelindwa ndani ya Kristo. Kwa majina ni Mchungaji John Kimina, AIC Kayole West Jacaranda. Naomba nikukaribishe katika maombi yetu ya siku ya leo. Wakati kama huu ambao tunajua kana kwamba nchi yetu inahitaji maombi, tunahitaji kusimamishana katika maombi. Wakati tunaambiwa kana kwamba tusikae pamoja, tunaambiwa tusisalimiane, tunaambiwa hata kwa ngari tuingie watu wachache kabla hata makando vile ngali haiwezi beba. Na najua kwamba wakati kama huu tunahitaji mmoja kwa yule mwingine ili Mungu naye akatusaidie. Ni wakati ambao unaweza angalia na kuona kana kwamba hakuna mahali unaweza enda ukawa salama, lakini nakwambia kana kwamba ndani ya Kristo, ndani ya Mungu tuko salama na ulinzi wake huko ni kwa ajili yetu. Na naomba kwanza twende mbele za Mungu kwa maombi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukisema asante ni kwa ajili ya wakati mwema ambao umetupa kuwepo katika dunia yetu. Asante Kristo ni kwa ajili ya wakati mwema huu ambao mapito ambao tunayapitia, kwamba unaona, unaelewa na unatujua. Tunajipeana mikononi mwako Kristo ili ulinzi wako ukaambatane pamoja nasi. Ukatulinde tukitoka, ukatulinde tukiingia katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba ukatulinde Baba majeshi katika hata maambukizi ya corona, ugonjwa ambao umeleta taharuki nyingi katika nchi, ugonjwa ambao umeleta woga mwingi katika watu. Baba, tuomba kwamba na ukatulinde ili tukawe salama mikononi mwako, ukalinde mawazo yetu, ukalinde maisha yetu Kristo wa majeshi, tukitembea na kukanyanga na kushika mahali popote tutakapoingia Kristo, tuomba kwamba tukawe katika ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Tuomba kwamba ukatoe woga katika maisha yetu. Tuomba kwamba Yesu ukatupe utulivu utokao kwako katika jina la Yesu Kristo, ni kwa maana wewe ndiye mlinzi katika maisha yetu. Ni katika jina safi ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Naomba kwamba tuendelee kumwamini Mungu wakati kama huu, tukitiana moyo na neno la Mungu ambao inanena ni kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 121. Maandiko inanena kwetu vizuri ikituambia kwamba nayainua macho yangu nitazame vilima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu kutoka kwa Bwana muumba wa mbingu na dunia. Hata wacha mguu wako uteleze, yeye akulindaye hatasinzia. Hakika yeye alindaye Israeli hatasinzia wala hatalala usingizi. Bwana anakulinda. Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Jua halitakudhuru mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakukinga na madhara yote, atayalinda maisha yako. Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananena vizuri kwetu yakitukumbusha kwamba wakati kama huu unapoangalia msaada wako utatoka wapi, mwimbaji wa Zaburi hii anasema kana kwamba yeye mwenyewe alipokuwa akiangalia maisha yake na mateso yake na akiangalia ni wapi ambako anaweza pata msaada, alisema kwamba anainua macho yake milimani. Tukiona nafasi hii ya kusema kwamba anainua macho yake milimani, ni dhihirisho kwamba walikuwa wanaenda Yerusalemu, na Yerusalemu ilikuwa mahala kwamba kumeinulika juu ya milima. Na wakati anasema kwamba anainua macho yake milimani, tunajua kwamba mlima ni pale Yerusalemu. Hali anaenda kumwomba Mungu wake, mahali akijua kana kwamba akimuomba anamimina mahitaji yake kwake, na Mungu aonaye katika siri atasikia na atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati kama unasema kana kwamba ni vizuri ujue ya kwamba Mungu anayeona anakuelewa, anayajua mapito tunayoyapitia kama hinji, anajua mapito tunayoyapitia kama binadamu, kama Mkristo, na inabidi ili tuendelee kumwamini na kuweka tumaini yetu kwake wakati kama huu. Na ni kweli anasema kana kwamba yeye ambaye anatulinda hataacha mguu wako ili ukateleze, hata kuacha ukateseke, hata kuacha ili kana kwamba usumbuke katika maisha haya. Anasema kana kwamba mchana na usiku atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Atakulinda ili katika mawazo yako yasipotee katika hali ya kuhuzunika. Atakulinda katika maisha yako yakana kwamba hakuna yeyote ambaye atakudhuru na hakuna jambo lolote ambalo litakudhuru. Maandiko yanasema kana kwamba yeye Mungu akulindaye halali wala asinzii. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba anashughulika ni kwa ajili yako, anashughulika ni kwa ajili yetu kama nchi, mchana na usiku. Yeye halali. Maandiko yanasema kana kwamba hata asinzii, ni kwa sababu yako wewe na ni kwa sababu yangu. Anasema kwamba hataacha madhara yoyote yale yakupate. Madhara yote, hakuna mmoja ambaye hata imeachwa. Hata korona, wakati huu nchi inasumbuka ni kwa ajili ya korona. Anasema kana kwamba hataacha madhara yoyote yale ya kusumbue, atakulinda kwa madhara yote. Wakati kama huu Mungu yupo ni kwa ajili yako. Hakuna madhara ambayo yatakudhuru.
Ni kwa sababu yeye yuko, ni kwa sababu yako. Atakulinda mchana na usiku, atakulinda. Anasema kana kwamba unapotoka na unaporudi, yeye mwenyewe atakulinda. Mungu wako atakulinda. Mungu wetu atatulinda. Baba yetu wa mbinguni atatulinda, na hakuna madhara yote ambayo yatatusumbua. Najua wakati kama huu tunaambiwa kana kwamba tusisalimiane, tunaambiwa kana kwamba hata busu tusipeane, tunaambiwa hata kukaa mahali pamoja tusikae, tunaambiwa hata kwa magari tukae katika ile njia ambayo inaonekana kwamba gari haiwezi kubeba kadri ya vile inavyostahili kubeba. Ni kumaanisha kwamba hakuna mahali ambapo unaweza ona unaweza enda ukawa salama, lakini katika haya yote Mungu yupo ili akatulinde. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika nyumba yako, ukiwa kazini, ukiwa hata kwa ngwari ambayo tunaiogopa, Mungu yupo ili akatulinde. Situmtegemee zaidi, ni kwa maana ulinzi wake upo ni kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe.